Watu wanasema Gaucho, sasa wewe na wewe you are not a medical practitioner whatsoever, yani hujapiga mambo ya afya. Watu wanasema sasa how are you going to be a director wa hospitali na hujawahi kusomea ya mambo kabisa?
First, si mimi wa kwanza kukuwa board member ya wacha hospitali. Iko watu wazazi ambayo ni board members wa shule na wajaenda shule. Na bado
Wewe Gaucho, kwani wewe umesoma mpaka wapi?
Nani mimi?
Wewe mwenyewe, eh.
Mimi hata mali watu wameitwa watu wa masomo sifai kuattend. Lakini
Watu wamekuingilia sana na hiyo story. Watu wamechukua sana hiyo story ya kwamba umekuwa appointed director pale katika Mama Lucy Hospital. Watu wamechukua, it's trending all over, people are talking about it. Watu wengine wanashtumu, watu wengine pia wanasema it's okay. First of all, ulipokuwa appointed ulijua kabisa hii appointment inakuja?
Baba aliniambia hiyo kitu around 1.5 year, 2 years ago kwamba nitaongea na President William Ruto ama Sakaja akutafutie mahali ya kufanya.
Gaucho, ukweli ukweli, roho yako iko wapi katika ODM? Unalinda ground ama unalinda mwananchi?
Mimi nalinda ground.
Unalinda ground.
Ya, niko na kina Oburu.
Kuna kina Oburu.
Yeah.
Hapo ndo roho yako iko.
Roho yangu iko, but iko vitu zingine nafanya ambayo sio poa, but na wasupport.
Lakini Kisumu ilijaa, Kisumu ilijaa juzi.
Ilijaa juzi kwa sababu
Watu walikaribisha ile Linda Mwananchi kabisa.
Wacha nikuambie bro, government walisaidia kina Babu.
Aje?
Waliwasaidia bro. Hao watu
So unafikiria ni serikali iliyoacha Linda Ground itambe?
Iliwasaidia bwana. Watu wangepigana mbaya sana pale. Waliwasaidia. Alafu bado ujue bro, huyu ni William Ruto. Huyu ni William Samoei Ruto.
Hiyo umeniambia Gaucho, sikuwa nimefikiria hivyo kabisa. Sikuwa nimefikiria hiyo bro.
Ruto hakuna kitu ameweka mkono yake hivi akakosa kupita. Huyu ni William, sio Uhuru. Alikuwa anakunywa Gilbey's akiamuka anapata wakina nani washaanguka nani huyu ni mtu zingine umslap na Biblia ndiye alale.
My name is Ian Elkington, and I've been trading the financial markets for over 6 years. The most common mistake I usually see with beginner traders is expectations. When you get involved with the financial markets, always align your expectations with reality. The most common myth I see with beginner traders in terms of forex trading is the misconception you need a lot of money to start trading. Yes, indeed, it is a numbers game, but for you to get started, you don't need crazy amounts of money. The ability to get up when you get down. That is what separates traders in the long run. It is all about discipline and consistency. Now, HFM goes the extra mile in terms of education. First and foremost, HFM will ensure that you understand the platform, you understand the risks that you're getting involved to, and what are the right steps for you to make as a trader when you get started. Take your time, do your due diligence. It always seems impossible until it is done. And my parting shot will be, this is one of the skills that will enable you become a better person in life. Yes, it is all about buying and selling, but how to understand how to buy and how to sell will be the most important lesson out of learning how to trade the financial markets.
What's up, mambo vipi? Ukoaje? Leo ndani ya AMTV, without wasting time, niko na one and only Calvins ambaye ni Gaucho, the man from Migori and the man who's currently anatesa katika jiji la Nairobi kwenye siasa sana, amesumbua sana. From Migori to Nairobi in 2004, Gaucho akafunga safari Akiwa bado ni Calvins tu Okoth, hatujamjua vizuri, akakuja Nairobi, kaa pale maeneo ya Mukuru Mukuru mtaani kidogo nini na nini pale, anasema polepole, akaanza siasa yake hapa, shikana na Rosemary Odinga, mtoto wa baba, kidogo tembea tembea naye, kutana na familia ya baba. Gaucho anasema sasa mimi nimekuwa ni kijana ya baba, akatembea na baba mpaka siku ya mwisho. Anasema baba mwenyewe akaambia Sakaja lazima Gaucho apate kazi katika hospitali ya Mama Lucy. And as we speak right now, Calvin Okoth, all the way from Migori County, is currently one of the board members wa Mama Lucy Hospital. Karibu sana Gaucho.
Asante boss yangu.
Good to see you, my brother.
Asante.
Kwa muda mrefu nimetamani kuwa na wewe kwa interview, bro.
Hata mimi pia nakufuatanga sana. Nimetamani sana kukuwa na wewe.
Asante, bro. It's good to have you here. Watu wamekuingilia sana na hiyo story. Watu wamechukua sana hiyo story ya kwamba umekuwa appointed director pale katika Mama Lucy Hospital. Watu wamechukua, it's trending all over. People are talking about it. Watu wengine wanashtumu, watu wengine pia wanasema it's okay. First of all, ulipokuwa appointed, ulijua kabisa hii appointment inakuja?
Baba aliniambia hiyo kitu around 1.5 year, 2 years ago kwamba nitaongea na President William Ruto ama Sakaja akutafutie mahali ya kufanya, kwa sababu after losing election ya 2022 tukaanza maandamano ya cost of living, ile ya kubeba sufuria. Niliambia baba, sasa unajua niko na watoto watatu na lazima nilipe nyumba, vitu zingine. So baba aliniambia nitakutafutia vile utafanya huko, but kwa sahii nitakuwa na kuandika Jof kama mfanyikazi, kama mtu wangu. So nilikuwa nalipwa through Jof office yake 200,000 every month.
200,000 every month?
Yeah, Month, yeah. So
Baba alikuweka vizuri.
Watu walikuwa wanasema baba toi pesa.
Baba pod pek. Baba pod pek.
Watu walikuwa wanasema baba toi pesa, but hiyo ilikuwa maneno. So mimi sijui alinichukua kijana yake sana.
All right.
So lakini akaniambia ya kwamba huko mbele Sakaja ata nini, Sakaja ama President Ruto atakunini, but atakuweka mahali nikikuhitaji na kupata. Wewe ni player yangu ambaye sisi kubali usainiwe mahali nikikutaka utapatikana. So baba hakutaka pia nikuwe pia mbali na yeye. Yeah.
Okay. So alikwambia ni kazi gani?
So wakati yako niambia ni kazi gani? Aliniambia mahali popote, but mahali nitakuwa free. So wakati baba akakuja, ikakaa ikakaa, akakufa, hiyo story mi nikajua. Juu mimi personally tujai kuwa close na Sakaja. In fact, picha ya kwanza kupiga na Sakaja akikuwa governor tulikuwa Addis Ababa. Tulipatana Addis Ababa.
Ile wakati baba alikuwa katika ile kura.
Akienda Addis Ababa. So sasa semekana baba amelose, iko mahali ma MCAs na viongozi wa MCAs na viongozi wa Nairobi walikuwa wamekaa. So mi kuenda hapo tukapata Sakaja. Sakaja akamwambia MCAs walikuwa hapo, Gaucho hatakangi story yangu. Hatakangi mambo yangu kabisa. Lakini nilipatanga baba alishaniita kwa hii kampuni, nilikuwa napiga Sakaja sana. Kaniita hapa kwa kampuni yake ya gas. Walikuwa na mama. Kaniweka chini wakaniuliza shida yako na Sakaja ni nini? Nikamwambia baba Sakaja, hakuna kitu Sakaja anafanya. Nairobi inaharibika. Akaniuliza we kitu gani yako Nairobi iko yenye inaharibika? So nakumbuka hiyo siku alikuwa na mama. Akaniambia kutoka leo wachana na Sakaja.
Sakaja.
Juu first walikuwa nafikiri babu ndiye ananitumia kupiga nani?
Sakaja.
Sakaja.
Yes.
Unaona? So jua mi kitu baba alikuwa ameniambia hiyo ni law. Hata kama amekufa singepiga Sakaja. So wakati aliniambia hivyo mi nikaachana. So tukipatana huko Addis Ababa, Sakaja aliambia hao MCAs, nikamsalamia nikamwambia unajua mimi mwenyewe sikupendi, lakini baba aliniambia niwachane na we. Niwachane na we. So siku nini? Hata alikuwa anataka turudi na yeye nikakataa, nikamwambia mimi iko vile nilikuwa napanga kurudi Nairobi.
Nairobi.
So kutoka hiyo wakati mimi sijai kuwa ati tunapatana Sakaja, hata nikiongea naongea tu kwa nini yangu. So juzi hiyo siku appointment ikifanyika, nilipigiwa simu around saa 5, saa 6 usiku na jamaa anaitwa Fazul, ule anafanya na yeye. Fazul akanipigia simu akaniambia, "Niaje Gaucho, si jina yako ni Calvin Okoth?" Nikamwambia eh. Sasa kesho jina yako iko kwa gazeti, unaniniwa Mama Lucy. For real, Makedoni niliambia huyo mtu, mimi hiyo kazi siitaki. Sasa nina mambo mingi nafikiria, iko vitu nataka kufanya juu nataka kusimama MP. Nafikiria kitu naweza nipea pesa. Nafikiria nimalize kujenga huko Shago. Nipange mambo yangu by mwezi wa nane. Hapana, jina yako tayari iko kwa nini? By kesho hii jina itakuwa imefanya nini?
Imewekwa.
Nikamwambia sisi wapea mtu eti hapana. So mimi nikawacha sawa.
Kesho yake sikukuwa nimeongea eti congratulate Sakaja. Watu wanaangalia wall yangu, mimi nilipost tu vitu zangu tu. Siku ya pili nikaona watu wamenipiga deadly kwa kitu mimi mwenyewe hata sijakubali.
Uja accept. Yes.
So kufika hapo mama akaona ni kama sijaongea kitu yote kuhusu hiyo kitu. Nani akanipigia Koril. Huyu PS wa Lands.
PS.
Akaniambia, Gaucho, kwa nini nini governor?
Wa Lands.
Nikamwambia, oh, napanga. Ni kama kitu lazima uko na advisors, lazima wakuandikie speech. Nikamwambia napanga kusema hiyo. Tukakutana Tamarin. In fact tukutana na Koril Tamarin. Nikamwambia, mimi sikuwa nataka. Kaniambia, maisha inaanzongo hapo. Kesho upate kitu ingi. Bado sijachukua serious. Then nani, Faruk ni rafiki ya nani kabisa.
Sakaja.
Sakaja.
Yeah.
Kaniambia, bwana, si ukubali hiyo kitu. Sasa mtu alifanya sasa nikakubali ni PS na mama. PS Raymond Omolo. Ndio akaniambia, Gaucho, chukua hapo ndio unaanza na step. Then mama akaniambia, kijana wangu, chukua hiyo kazi, hiyo ni kazi baba yako. Alisema huyu ndugu yako mkubwa afanye nini?
Afanye.
Oh, nikakumbuka hii baba alisemanga hiyo kitu. So ndio nikakuja nikatafuta watu wa kizungu vizuri, wakaandika kitu refu, nikawekea hapo kwa Facebook. Sasa mambo sasa ikaharibika. Mambo ikaharibikia, watu wamesoma bwana. Ay, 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 ay. Waliongea mambo mingi. But sasa mimi nazoeanga vitu kaa hizo.
Yeah. We haikushtui.
Mimi mtu bora tu mtu anipigi. Na itafanya landlord anifungie mlango. Mimi hiyo inipegi pressure. Yeah.
Uka accept kabisa kazi yako.
Nikakubali. Sakaja akanipigia after 2 days I think. Siku ya kwanza kuitwa Mama Lucy. So nikaenda Mama Lucy, hiyo jina yangu imejaa, nikikuwa I think naelekea Westland, ndio Sakaja akanipigia. Akaniambia, poa, sasa wewe fanya kazi.
Fanya kazi.
Mama akaniambia ukipata hiyo nini ya leta hiyo nani uniletee hapa. Ungepelekea baba yako uniletee hiyo leta. So Sakaja akaniambia ukienda kuona mama na hiyo leta uniambie twende nawe. Yeah. Kupea heshima baba ya.
Na hivyo ndo ukaingia.
Na hivyo ndo nikaingia.
Watu wanasema Gaucho, sasa wewe na wewe you are not a medical practitioner whatsoever. Yani hujapiga mambo ya afya. Watu wanasema sasa how are you going to be a director wa hospitali na hujawahi kusomea ya mambo kabisa?
I think first si mimi wa kwanza kukuwa board member ya wacha hospitali. Iko watu wazazi ambayo ni board members wa shule na wajaenda shule na wana represent, wanaendaga kusikiza vile hao watu wamesoma, wanatoa maoni yao kama wazazi, ile shida ambayo wako nayo kama wazazi, ama zile vitu challenges ambayo wanafeel kama wazazi. Sasa kutoa maoni kama hii, na mimi nimewekwa pale ili ni represent wana ghetto, kwa sababu mimi ni ghetto president. Naelewa shida ambayo wana ghetto wanapita. Unapata mtu msichana amepata mimba, hana ID, na hana, unajua ukikosa ID au automatically hauna SHA. Na huyu dem kama leo iko message dem fulani amenitumia message leo tu, akaniambia Gaucho, natoka Rongai na kwetu ni huko Sedzoma Beuyugis. Niko na mimba ya 1 month. Na hiyo mimba niko nayo 1 month, jamaa alinipea mimba ameruka akasema yeye hakukuwa ready kukua baba. Please unaweza nisaidia aje? Juu sitaki kutoa hii mimba ili nikuje wakati nini yangu ikifika ya kuzaa, unisaidie nizae Mama Lucy. Leo asubuhi. So vitu kama hizi sasa kwenda pale kwa board uende wao watu wamekaa, watu wanasema doctors na nini na ma CEO, waambie please hawa na hawa ningeomba mwawevie hiyo bill. Hasa hapo inataka masomo gani? Jamani, si watu tu wakuwe serious, najua walisoma, lakini pia wakuwe serious na hiyo masomo yao. Juu masomo ilikuja lini Afrika? Na bado
We Gaucho, kwani wewe umesoma mpaka wapi?
Nani mimi?
Wewe mwenyewe, eh.
Mimi hata mali watu wameitwa watu wa masomo sifai kuattend. Lakini
Gaucho.
Sifai kuattend. Na nasemanga hata nikiendanga mtaa naambianga vijana wale bado wako na tabia zingine, naambia kitu ya kwanza life lazima ujiamini wewe mwenyewe.
Haufai kuattend. Alright, so sasa hivi now that umekuwa Gaucho, umekuwa appointed Mama Lucy pale, bado unapanga kusimama 2027 ama namna gani?
Si kupanga kupanga yes napanga, but najua nitakuwa MP 2027.
MP wapi?
Nilikuwa na nini, babu akienda governor niende Embakasi East. Akirudi Embakasi East sitaenda kwa sababu itakuwa na vita mingi sana. Itakuwa na vita mingi sana juu
Lakini babu ashaamua yeye ni governor 2027.
Ndio nasema hii ni siasa. Kitu nasema ni tofauti na kitu utafanya last.
Kweli?
Yeah.
Ai, Babu ametangaza kabisa bwana. Mimi naenda governor, nikitoka governor 2032 mpaka amesema juzi 2032 naingia rais.
Bro, Information ya siasa ina change kila siku. Hata Jalango anaweza tangaza hii senator aende ifike mbali, apate ni apige kona rudi, ama upate Jalango amerudi tena governor. Juu leo Babu akipata juu first governor si governor tu hivyo. Mtu alichukua governor na ni nini ni Sonko. Mtu mwingine alipata rais na ni nini ni Sakaja. Out of sympathy. Sidhani tena Nairobians watapiga kura in the same narrative ya sympathy. Sidhani. So niseme leo ikuwe ODM iungane leo. Waseme waweke meeting team Oburu na team Babu. Na hiyo team ya kina Babu na Sifuna. Si tuacheni hii mambo mingi, tuweke chama pamoja. So waseme okay, leo Babu nayo tumerudi pamoja, but kitu sababu yetu lazima tu Sakaja ndarudi kama nini?
Governor.
Governor. Wewe either ukuje senator ama uende Embakasi East.
Embakasi East.
Ama tukirudi pamoja Jalango anasukuma for governor. So siasa It can happen.
Anything can happen.
Unaona? Yeye pia aende huko mbele, apige hii story yote, aone ya kwamba nikisimama governor na bila ODM tayari unatoa Wajaluo. Toa Waluhya wale wanaamini Raila. Toa Wacoast wale wanaamini Raila. Toa Wakamba wale wanaamini Raila. Akikosa kusimama na chama ya Gachagua, inamaanisha majority ya Mount Kenya watakuwa na yeye.
Hawatakuwa naye.
Sasa atakuwa ametegemea hii wanajitanga eti tribeless, partyless na niless, ambao huwezi trust.
Manake hata kura yenyewe hawachukui.
Wako mzuri sana kwa social media, Twitter na nini. Sasa real vote. Mimi Nimesema mara tatu na wajua.
Kwa ground.
Real vote. Bwana wameshinda kifaru, wengine Al Capone, wengine wapi, wanamuka asubuhi wanakuja kura ishapigwa, wanapata line wanasema, ah, wacha tulale turudi. Arudi saa 11 saa zile station inafungwa, unasikia tu haribu. Haribu kitu hajapiga. So iko wafuasi wa Raila hawezi hata nini ifanyike, hawatapiga kutoka Coast mpaka West, hawatapiga, wanaangalia tu ile alama ya chungwa. So wakiambiwa leo ya kwamba Sakaja ndio candidate ya nini ama Jalango, anakuja tu kuvote.
ODM. Alama yake ni chungwa.
Then saa zingine Babu wamekasirika, Babu aende kwa chama alama ni miwa ama mapera. Bro, wanafika pale ule mtu wa DCP anaangalia watu wetu wengi wako wapi, ana vote DCP. Juu ina compete na nani? Gachagua sasa piga fitina huko akasema msipo vote DCP mimi huyu jamaa Kasongo hataenda. Pande hii pia Ruto ameambiwa na kina Oburu amesema msipovote chama ya ODM na coalition ya UDA tutafanya nini? Tutaumia. Wale wanakuja kama wametake. Sasa umebaki hapa na watu si die hard na watu upite usipite hao wako hapo. Wako tu kwa Twitter. So hapo ndio mambo inaharibika. So Babu akirudi then naweza enda kwetu shago.
So uko tu
Juu sisi taka ni tunaweza kosa, tunaweza kuwa na different kisiasa, but sisi taka kupigana naye sana kama ndugu yangu.
unaona?
Juu watu wanaweza umizana sana. So sitakubali hiyo. Nitampea tu respect. Niende hata kwetu ushago huko. Niende nitoe yule mzee yako huko.
Nani huyo?
Jamaa mwingine hapa anaitwa Abuor. Wale wamesimama nao.
Constituency gani?
Rongo.
Rongo. Uende constituency ya Rongo.
Niende constituency ya Rongo ili nisipigane na Babu. Yeah.
Lakini sasa Gaucho, sisi kuna hiyo nini inaitwa nini? Hiyo ya degree.
Bro.
Utafanya nini?
Bro. Unajua?
Kuna hiyo mahitaji ya degree.
Unajua?
As an MP.
Unajua? First MP hawajaweka nini? MP na MCA hawajaweka nini sana na Senate. Kitu wamewekewa nini sana ni governor.
Na rais.
Unaona, na rais. Then unajua mimi nashindwanga sisi watu wa chini, watu hawana kazi. Ndio wanawekanga watu hesabu mingi ya degree kwa watu hawana kazi wenzao. Lakini bro, we Jaguar amekuwa MP kama huko dunia hii.
Kweli?
Enda unitolee video mali Jaguar aliongea kitu yake kizungu, hata ya kwenda chuo kama kwa parliament uniletee. Aliulizwa story ya degree. Richard Achesa huyu amekuwa minister wa sport. Unilete mali aliongea kizungu hata mbili. Tuko na wabunge wengi sana ambayo wako pale pale. Ni hii kitu bro, mimi najua nitawakilisha watu. Sitaenda kuwakilisha Kishungu, nitawakilisha watu. Na bado nawakilisha watu mpaka saa hii.
Gaucho, ukweli ukweli, roho yako iko wapi katika ODM? Unalinda ground ama unalinda mwananchi?
Mimi nalinda ground.
Unalinda ground.
Ya, niko na kina Oburu.
Kuna kina Oburu.
Yeah.
Hapo ndo roho yako iko.
Roho yangu iko, but iko vitu zingine nafanya ambayo sio poa, but na support kwa sababu hii kampi ingine ya kulinda Wananchi.
Mwananchi.
Hao watu tumekaa nao bwana. Magido. Hao watu hata wewe sikupromise kitu bwana. Hao watu mimi nimekaa nao nawajua. Sifuna ni mzuri kwa TV, interview. Vile mnaimba sisi ni Sifuna ni sawa, nyinyi ni Sifuna. Bro, Sifuna hawezi kukusalamia na mkono kama wewe ni mtu hauna kitu. Haezi. Sifuna unajua ni mtu amelelewa na Blue Band. Alafu akatoka, ushaona mtu ametoka ushago. Ametoka ushago, wewe umekaa ushago, umekaa Nairobi miaka 5 kama una kazi unafanya tu biberu mbele nasimama. Alafu mtu amepigiwa simu ushago huko akaambiwa ni aje usa kuku uingie gari kesho asubuhi unaingia kazi. Alafu mtu anaingia kazi hapa, anaingia kazi ya 30,000. Anapata wewe unaishi Mukuru ama Dandora, alafu anapata kazi ya 30,000 anaenda Umoja. Alafu anakutana naye anamwambia bado mimi nafanya kibarua, sina kazi. Unajua unaona ni kama wewe ndio hutaki kazi. Anasahau yeye alipigiwa nini?
Alipigiwa simu.
Alipigiwa simu na akakuja Nairobi. Yeye kazi kiisha anaingia gari anarudi wapi? Nyumbani. Unaona? So Sifuna ni mtu alikuja, alafu kukuja hivi baba akampeleka akakuwa secretary general ya ODM. Unaona? So yeye mind yake akaona ya kwamba alikuja Nairobi akapata watu wote walikuwa wajinga, yeye ndiye alikuwa mrefu akapewa secretary general. Then akakuja second nini yake akaenda kusoma senator, walisimama na Margaret Wanjiru. Unaona? Na ODM ilikuwa powerful, akapata nini? Kuwa senator.
Senate.
Unaona? Bro, Sifuna si ile Sifuna watu wanaona kwa TV. Wale wana bro, Sifuna kama leo eti aende nje ya ODM. Hatakuwa na mtu. Hatakuwa na mtu kabisa. Unaona? Aya, ukirudi Babu.
Lakini kwa hivyo
Babu rafiki yangu. Bwana Babu ni mdeadly kwa PR. Na Babu ni mbaya kuliko Sonko. Babu akikupromise atakupiga. Wacha bila alikuwa analia anasoma mpaka list ya wakora. Babu mwenyewe ni watu wanafaa wasinde wakisoma list yake. Yeye ndiye anasema vile huyu anatoka Nyalenda, huyu anatoka sijui wapi, huyu
Anajua wale wakora wote.
Bro, wewe kitambo jua hao wakatambo jua hao wakora, hujaifanya nao.
Wa Kisumu.
Hujaijua jina ya mtu jui, hujaifanya na yeye. Ah, wewe una lazima tu hesabu jina watu umefanya nayo kwa radio. Mimi ukiniambia jina ya watu radio si wajui. Wewe utasema niko na Gidigidi, niko sijui na nani, niko na nani. Unawajua kina Mololo?
Yes.
Utawajua aje kama hujaifanya nao ama biashara fulani hujaifanya nao? Bro, Babu. Sasa different between Babu na Jalango. Jalango unaweza mtusi na hata chukua hiyo kitu serious. Unaweza mcriticize lakini hata chukua hiyo kitu serious. Ile tu hata anaweza patana na wewe akosa hata kukusalamia. Lakini Jalango hizi kaa chini ya kuchorea ukuje uvurugwe. Babu. Bwana Babu anachora, anakaa na wewe hapa Magido, hapa mnakaa naye hapa mnacheka, ni wewe ni rafiki yake kabisa. Na next hapa amekuchorea hapa kwa mlango unapigwa. Na yeye ndiye atakuja kwa hospitali alie vile hii ni mchezo sana. Hii lazima tuchukue. Na yeye amekupi?
Ah, Gaucho, hiyo maneno unasema ni ya ukweli.
Ay, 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 bwana wewe unajua Babu bwana. Babu ni tamstria Sonko bwana.
Hiyo unamwekelea bwana.
Si, sasa iko mtu alikuwa rafiki ya Babu kuniliko. Kwa nini mimi nikae nao wazee hebu Nani?
Sijawahi kumuona Babu hivyo. Babu sijamuona hivyo bwana.
Hai bwana. Babu ni mzuri kwa public. Kwanza mali wa mama wako ni Babu, kwa sababu bila Babu ni tabu. Na yeye ndio tabu zaidi. Bro, huyo mtu ndio tabu zaidi. Enda mpaka sister hapa. Babu amewekea siti watu wanampenda. Babu ameweka hapo ni kama mali kokeni inauzwa. Yani as in, ukiongea tu wewe huko. Ukiongea tu umewekewa robbery ndani. Wewe unajua Babu ameweka watu ngapi ndani hapa? Na robbery, suspect robbery, sijui nini rape. Bro, Babu, mtu anasema eti Babu anakuanga na Roma ya wapi? Alafu Ay, ay.
Best performing MP in the country, bro.
Bana, Babu anajua kucheza na opinion poll. Ataweka hata yeye ndio the best bado media nini, hiyo ndio Babu. Unaonaga kitoto akisomea, amesomea law lini? Juzi juzi amepata kina Danstan Omari. Si juzi hapa akaenda mpaka eti ametoa watu karibu sele ishe na watu na prison ishe na watu, Babu kutoka kwe lawyer. Kitu imesina kina Danstan Omari, yeye ameingia leo ameshatoa watu 100. Babu anajua kucheza na nini, na kwa watu unapata amenyenyekea hivi. Ukiona Babu analia, amelemewa, ile chokora anachora analemewa. That's why alikuwa anashinda kila siku Raymond Omolo akienda chora Raymond Omolo alijuaje hao watu wanafanya na Raymond, na anajuaje hao watu vijana ni wakora? Na alikuwa anataja, anawataja mpaka anawapigia simu. Wewe mtu anaweza kuwa na namba yake kama hujaifanya na yeye. Si Wakenya wanasema wanataka kupea governor. Nairobi ndio hii. Waweke Wampe, mimi siko, wampe.
Unaona akichukua?
Watalia kuliko Sonko na Sakaja. Kama Babu bwana tunafanya naye maandamano na Babu ananichora nipigwe. Na tunakaa naye, Babu alikuwa anapenda kuniita huko Kileleshwa kwa mali, anapenda Kukaa huko, ukienda police station, unaingia hivi nyuma iko mali kama msituni fulani alikuwa anakaa hapo, ananiita tunakaa. Ananiita eti sisi ni field negro. Sisi hatufai kukaa kwa nyumba, sisi si house negro. Jamaa ananichorea nipigwa cell na anajua. Na anajua. Then baadaye hao vijana wanakuja kumwambia kama tuko naye kwa gari tumetoka kwa matanga ya Kolokwala. Unaona hapo ndo tunakosania na babu. Ilibaki niambie baba, kama si baba, babu angeniua kitambo. Juu babu first, babu atakangi kijana na eti unaona kama Twitter niko naongelelewa social media, babu atakangi. Babu anatakanga kama ni kuongelewa, yeye ndiye aongelelee ubaya. Babu ndiye aongelelee uzuri. Babu aongelelee mtu ako na huruma. Babu aongelelee mtu amesoma. Babu aongelelee mtu anaweza kuwa president. Yaani babu hata ameshinda shetani juu Mungu hata ametaka kushinda Mungu juu Mungu ameweka shetani kwa kazi yake na amebaki Mungu. Shetani ajaribu wao wakuje kwangu ni waoko. Lakini babu anataka hata sahi anataka governor 2032, anataka president. Ameanza kuendorse wakina eti Lewis wanatoka Raburu.
Willis Raburu, Senator Kisumu.
Yenyewe ukinaona pia yenyewe upige hesabu. Yaani eti babu anashika mkono yake sasa huyu. Hiyo ni conmanship.
Senator.
Hiyo babu anawavuta do hapo kwa hiyo podium wakina Paul Njoroge. Wanavutwa do deadly. Leta milioni 2 nitakubeba mkono. Yeye mwenyewe anabeba wewe mkono, amebeba mkono juzi hapa. Na Raila. Luo Nyanza bwana, Luo Nyanza wafuate mtu eti babu abebe mkono ya mtu Luo Nyanza. Bwana kuna watu, hakuna watu Ilijaa juzi kwa sababu
Lakini Kisumu ilijaa, Kisumu ilijaa juzi. Watu walikaribisha ile Linda Mwananchi kabisa.
Wacha nikwambie bro, government walisaidia kina babu.
Aje?
Waliwasaidia bro. Unajua wale walikuwa wavurugi wakina babu walikuwa wanapigwa tear gas.
Aje? Wale ambao walikuwa wavuruge mkutano.
Bro, government ilisaidia wale watu bwana, waliwasaidia wafanye vituko zao waende, ili pia wakina Wanga waone jinsi mademands wakina Wanga na kina Oburu wanawekeanga Ruto kila saa wana threaten, oh, usipofanya hivi tutafanya hivi, usipofanya hivi. So walikuwa wanaonyesha, si mnaona hawa watu wameingia. So either mjipange, msipojipanga Ruto ataambia hao wangwana wacheni tufanyeni mambo ya agreement after election. Juu siko Linda Ground iko nini na iko kikundi ingine. Unaona? So nini nataka kuagree na nyinyi, tunaanza mazungumzo ya nini? Kama nyinyi wenyewe bado mko group ngapi?
Mbili.
Mbili. Pande hii Wanga, niseme Wanga kiongea kithreaten nani? Ruto, ya kwamba kama lazima tuheshimiwe. Sasa naonyesha ya kwamba si mimi nimewaheshimu. Sasa nimekaa kando. Polisi sijawapea, sijawapangia kile kitu yote. Wacha watu wapige rally. Si walipiga rally? So wakishapiga rally, Oburu akienda kesho na Gladys, tunafaa tuongee mazungumzo. Tunazungumzia nini? Na Luo Nyanza iko Linda Ground Na iko Linda Mwananchi.
Iko Linda Mwananchi.
Si tufanye hivi kama iko hivi, then tuwacheni tuende election, tukishamaliza mniambie Linda Ground mko na Wabunge wangapi na mko na senators wangapi?
watu wangapi?
Sasa tu agree after election. Sasa si amewauma hapo. Bro, hao watu
So unafikiria ni serikali iliyoacha Linda Ground itambe?
Iliwasaidia bwana. Watu wangepigana mbaya sana pale. Waliwasaidia. Alafu bado ujue bro, huyu ni William Ruto. Huyu ni William Samoei Ruto.
Hiyo umeniambia Gaucho, sikuwa nimefikiria hivyo kabisa. Sikuwa nimefikiria hiyo bro.
Unajua
Waliwacha Linda Ground waingie watamalaki Kisumu, washine Kisumu. Ndio sasa Linda Ground wakikuja waoneshwe sasa, angalia.
Sasa oneni bwana.
Kisumu iko na Linda Ground, na iko na Linda Mwananchi.
iko na Linda Ground, Mwananchi. Sasa
So siwezi kudecide sahi.
Tunazungumza kwa nini? Ya pili, the same same you government wanaweza fanya vile Moi alifanyia wakina Oginga na Matiba in 1992. Alifanya nini? Si mnaleta ukora sana. Si Matiba anatoka nje anapata watu wamejaa airport, anasema hey, ametoka huko akijua anakuja kuendorse nani? Oginga. Anafika hivi anapata Martin Shikuku ashapewa pesa bwana, wewe ndio op zetu. Anasema hapana. Wacha mimi naenda ndio Kasarani ikuwe Kisirani, ikuwe Ford Kenya na Ford Asili.
Ford Asili.
Si Moi aliingia. So the same same kwa hiyo kikundi Sifuna na hii group yake yote wa government wakae waseme hii group ya Linda Wananchi, hebu tu negotiate na Sifuna usiku. Kitu hiko tunakuregisteria chama. Party ndio hii. Pesa ndio hii. Nyumba ndio ile. Wewe kitu natakana ni nguo uende ununue, uende nayo hapo. Wewe piga ni criticize kabisa, mtusi kabisa. Na uende mpaka wapi?
Kwa debe.
Kwa debe. So wale Gen Z wale wa feel Gachagua, hawa feel nani Ruto, wanapigia nani?
Sifuna.
Sifuna.
Kura inagawanyika.
Kura inagawanyika, mnakuja mnapiga, ya haki ya Mungu Sifuna waliungana akina Gachagua nini nini. Haki hii kitu tungechukua. Hesabu ishafanya nini?
Sifuna amepata yake na komiti yake, ako na nyumba, ako na gari, amepewa contract tena ya nini, anaendelea maisha yake, anafikiria 2020, 2032 anaenda kusimama hata kwao nyumbani.
Hiyo story imeisha hivyo.
Hiyo story imeisha hivyo. So hii kitu lazima uangalie kabisa na uangalie na undani, si eti hivi. Kwani Moi hata kufanya kitu kubwa na katikati ya Oginga na Martin na Matiba, si ameambia Oginga kuja State House, naona ni kama mnachukua wave ya Ford ilikuwa juu sana. Kuja hii kitu nachukua. Kuja mkinini usiharibu mali yangu. Si Oginga anaenda, alafu anapigia Martin, wewe unanisumbua, unanitusi kwa rally, na Oginga ndio tuko naye State House. Anasema uongo, Oginga hawezi kupatana na wewe. Si anawachilia, hakuna kitu amepewa Oginga. Anamsalamia, asante sana mzee. Matiba, Martin Shikuku ndio amefika. Anasema Oginga, kwani unaniweka nitusi huyu jamaa na wewe unakuanga na yeye? Si hapo ndio Martin anatoka akijua ya kwamba Oginga amefanya nini?
Amemsaliti.
Amewasaliti. Kumbe alitumia tu division rahisi. So bro, huyu ni William Ruto. Ruto in 1997 alifanyia nini Moi? Moi akitaka asipate kiti Eldoret, alipiga kila mtu akaenda anaoppose, alienda bila candidate. Ruto hakuna kitu ameweka mkono yake hivi akakosa kupita. Huyu ni William, sio Uhuru alikuwa anakunywa Gilbey's akiamuka anapata wakina nani washaanguka nani huyu ni mtu zingine umslap na Biblia ndio alale. Huyu ni William.
Alali yuko rada.
Huyu ni William bwana. Ulisikia juzi alisema liwe liwale Jalango lazima kuwe senator.
Na atakuwa.
Angalia example, tumeenda by election hapa Embu.
Na Jalango atasimama na chama gani sasa?
Jalango lazima tu wa negotiate either asimame kwa hiyo broad based government, wakikataa atasimama tu na UDA.
But broad based sio chama ama watafanya chama.
Si wataweka tu kama ile Azimio. So wanasema kama senator kuna tena nini UDA itoi ni yeye. Unaona?
Apewe tu hiyo.
Apewe tu hiyo.
The broad based candidate.
Candidate. Unaona? So bro, mtu wala wana deal na hao, mtu ana deal na yeye ni Ruto.
So Gaucho, unaona ODM ikirudi, Linda Mwananchi na Linda Ground wakirudi pamoja.
So hiyo ndio kitu hakuna.
Inawezekana. Hiyo Haitafanyika.
Hakuna. Hiyo haiwezi kwa sababu hao watu washa feel ya kwamba wanaweza fanya vitu So wakirudi wanataka kurudi aje kwa chini ya Oburu.
Vitu zao.
Watapigana Watapigana hapo wenyewe kwa wenyewe.
Washaona wako na nguvu.
Unaona? Inamaanisha wakirudi hata Oburu za nyima nani ticket. Babu na hiyo group ticket. So kwa nini muende huko?
So
hao watu hawana option, either waende wajoin Gachagua ama waende peke yao wazame na wote wa make sure kwamba watalose viti.
Na hii PRM chama kipya?
Ya nani?
People Renaissance Movement, PRM, chama mpya, inasemekana kwamba kidogo wako associated nayo.
Sasa ninakwambia government wanaweza kuregister party bro, na wakupee pesa. Unajua Morara ni vile alienda mapema, alienda mbio sana. Morara ndiye angechukua hii jukumu. So mimi sijasema wanaweza tumika, lakini mimi nakwambia kulingana na history zile vitu zishafanyika. Bro, hao mnasema eti sisi ndio Sifuna. Bro, government wanaweza kusanyia watu mpaka uone umeshinda Raila. Si juzi Matiang'i ikitoka nje, Matiang'i ndio kabla kuje. Si kila mtu alikuwa analia Matiang'i. Nini Matiang'i alikuja kupotelea wapi? Kwa nini waezi kubali wajenge mtu kama Kalonzo? Kwa nini government wakubali ama watu, kwa nini watu narrative kujangi ya Kalonzo na ndio mtu senior na amelewa government vile inafaa ifanye? Kwa nini unasikia watu wakienda ni sisi ndio Kalonzo? Hakuna siku wanasema sisi ni Kalonzo. Kalonzo nini anasemekana ni huo ni watermelon. Eh? Alafu Matiang'i amefungiwa, yeye ni Kisii peke yake, si beyond Kisii. Matiang'i asikiki Coast, asikiki Nairobi, asikiki hata Central, ni Kisii. Yaani umewekwa kwa region ya Alafu wakina nani nayo umewekewa wana move.
yako.
Hii pesa wana move nayo wanatoa wapi? Bro, uweke gari, iwekwe mafuta. Ama kama ni chopa, kama ile last time walikuwa na private jet wakienda ile siku ya Vihiga. Bro, si Wakenya wajiulize tu. Hao watu wajaweke, walikuwa wanakuja hapa na njaro wengine tunataka kuweka pay bill ili wakikuwa sponsored auoni ni kama Wakenya wamefanya nini? Bwana wajinga Wakenya.
Unaona wanakuwa sponsored na nani?
Mimi sijui, lakini nimeuliza tu bro, ndio uweke gari rally, muende muweke podium. Muongee kwa podium, muweke security wale vijana kama 1000 wale wamelipwa. Ama 2000 ama 3000 wale wamelipwa wafanye nini? Wa protect. Jamani, hata kama Babu ametoa hiyo pesa kwa CDF. Ametoa Sifuna ametoa kwa Senate. Orengo ametoa pesa yake kwa county government ya Siaya.
Bro, si Wakenya wa kwetu nini? Nimekuambia na nakwambia bro, Magodo, Ruto atarudi by saa 5:30 na atapiga hao wanaume na 2 point something ama 2 million. Atawapiga. Na game tu atacheza tu kadi. Hii kadi ambayo inafurahisha nyinyi, nyinyi ni Gen Z. Anaweka kadi nyingine ambayo ina nini? Unaona? Na anaweka kadi zingine mnaweka ya kwamba yeye ni mbaya. Huyu ni William. Watu wazoee tu mapema. Na for the first time watu wataanguka. Hata kwanza huko Luo Nyanza watu wataenda Umata Coast mbaya sana. Watu wataenda huko mbaya sana.
Unaona UDA kitamba huko Luo Nyanza?
Luo Nyanza
UDA.
Ndio maana hawa watu wanalia. Kwanza Luo Nyanza, Nairobi hapa inaweza kuwa na shida UDA, but nyumbani kwanza Homa Bay ukienda huko Siaya mpaka Kisumu itatamba.
Coast.
Coast itatamba but si sana. Si sana.
Lakini Homa Bay umesema Luo Nyanza itatamba zaidi.
Itatamba. That's why hao viongozi wetu walikuwa wanalia. Unajua hao viongozi wa sasa Ruto hawahitaji. Hao ndio wanahitaji Ruto.
Ishafika hiyo level.
Ai. Wewe kuona siku ya nyota akiintroduce. Tuko hapa na Party Leader Oburu. Tuko hapa na Chair Lady Gladys, tuko pale na Dui Nyang. Oja Raila alikuwa anaungana na mtu na kupei time ya kuenda kwake kwa nini yake sana. Anaweka supporters yake ya kwamba huyu jamaa nimeungana naye na lakini aliniibia nini? Kura. Akienda Coast pia anaweka wa Coast ya kwamba wajue ya kwamba huyu jamaa tumeungana naye lakini ni
mwizi.
Lakini hawa walikuja wakakubali mpaka Ruto akaingia na wakaonyesha ya kwamba watu wakaona ya kwamba wakiona Ruto wanaona ODM. Wakiona UDA wanaona ODM.
ODM. Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni blunder.
Blunder kubwa sana na wataregret hapa mbele. That's why wameweza kuona late. Unajua juzi walikuwa wamewekewa chopa, pa, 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 chopa. Mtu akitaka kwenda hata choo, chopa iko hapa na mngoja tu akitoka kwa choo anaingia kwa chopa naye. Ndio na sense late ya kwamba hey, tume make blunder. Saa hii Ruto amekuja na strategy ya development. Alafu unapata kijana amekaa kwa base, wewe kama Raymond Omolo unapigwa sana kwa sababu unapata hao vijana wabaya, unapata amekubaia hapo tuktuk. Mama yake amejengewa ushago. Na wakina babu hata wao wanalia bro, enda babu akuonyeshe, anasema mimi nimezaliwa Kanyalenda, mimi ni Wanyalenda. Akuletee list ya wale vijana Wajaluo kabla aende kwa kabila nyingine. List ya Wajaluo wale amepea contract Embakasi East. Wale wamefaidika kwa sababu yake. Aende Nyalenda kuonyeshe huyu kijana nimembaia pikipiki ya kwa sababu anatoka Nyalenda. Bro, hakuna haja, siasa imeanza kuchange. Vijana wanataka ule mtu anaweza gusa life yake na kitu. Na Nyanza, Luo Nyanza, viongozi wengi walizoea wakiona vijana after kupigiwa kura wanataka tu vijana wangu kwa gari zao wapee mia tano tano ama watume ende upigane makado pale kwa nini mvuruge mia tano tano thao thao. Raymond Omolo amekuja na kitu fulani ya kwamba yeye hataki ya kutume wewe pige mtu. Wewe unataka biashara gani? Hii shika 300,000. Sasa hiyo babu amekwambia amekutuma ama nani hao viongozi uende ukate mtu Ruai na 500. Ukishikwa tena amezima simu. Wewe utafuata nani? So saa hii siasa imeanza kuchange Nyanza. Hii siasa ya kutumika na vijana kuwekwa nini, wameanza kuona hey, vijana wameanza kujua unapigia Gaucho simu akuji, anafanya mradi yake fulani. Unapiga nini fulani. Sasa mimi kama sasa nimepewa kazi Mama Lucy, wewe uko na hakika unaita maandamano nikuje?
Na wewe ni director.
Unataka kuharibu jina yangu kwa nini? Mi director daktari mkubwa kama mimi, unaita mimi kwa maandamano kwani umechanganyikiwa?
Daktari mkubwa Mama Lucy.
Hata wewe polisi usiku mali ume. Siwezi.
So maandamano huwezi.
Siwezi kwa sababu hao watu walikuwa wanataka ukue idol ndio akikuita uko
Uko available.
Bwana, sisi kwetu ni mbaya. Kwanza ya Migori kwetu. Hey, bwana ukitaka kujua maliza ni mbaya ni Migori. Watu katana mbaya. Election tu kidogo hata ya party. Bro, mali wakina babu wakiingia na watoke safe ni Migori. Wacha walikuwa wanasema Kisumu. Pale kila mtu ni good, mpaka wamama ni good. Na barabara ni moja, hakuna barabara ni moja. Ukifungiwa wendo na wafunge posta na wafunge daraja, uendi. Migori bwana, Nyanza mzima kuna mali. Wakina babu wakienda na wale wasichana wanachekanga wakina Pauline. Ete, wale walikuwa wanacheka Raila Odinga alikufa. Wakienda Migori waingie na wapige rally. Niseme tu Mama Ida apigie Ochilo simu na apigie akina Nyamita simu, wachane na mwache wao vijana wafanye nini? Wafanye mkutano. Lakini wale wakisema ya kwamba watafanya, juu uzuri ya Migori ukiangalia mali broad based na wana support President Ruto 100 plus 1% ni viongozi wa Migori. Migori wanapigana tu story ya governor, but ikifika kwa Ruto wote wanafanya nini?
Wanatii.
So bro, ukifungiwa pale kwa Masara pale Uruba, alafu rudi hapa kwa nini Suna East kwa Junet, alafu nateremka hapa kwa Nyamita, then pandia wall.
Bro, Migori dosi ndio Uhuru alipigiwa mpaka watu wakavunja mpaka viti, president mzima. Uhuru hakurudi Migori mpaka atoka kwa power. Alafu wale sio tunapiga ndio sasa waikimbie eti waende, alafu kuna miwa. Bro, hakuna mali mbaya sasa yake ni mbaya kama Migori. Wanaanza hata huko mchezo, kwani hawa ni nani? Mtu mmoja tena anaanza. Unaona ukipata tu tayari imewakishwa na uoni mtu kwa barabara, una tayari imewakishwa na mawe imepangwa. Unaangalia barabara hivi uoni hata mtu mmoja, fika hapo katikati. Umbade wakina nani, Joe alikojoa wapi? Joe alikojolea wapi? Mambo jina ya Sultan, Sultan ilishia wapi? Si Migori? Akikuja Abu brother yake akileta chopa imchukue. Huko wakina babu wakienda, wakina Pauline waende na wakina Brad wake waende wapige rally na watoke. Hawa wamechukua Nyanza. Na hiyo itakuwa kama mama amepiga simu. Migori ni dunia nyingine, ni nchi nyingine ndani ya nchi.
Asante sana Gaucho. Calvin Okoth. Hey, what a show, I'm telling you. Uko na story mzito sana and I wish you all the best, my brother. Na kutakia kila la heri katika siasa zako. Thank you so much kwa kuja katika AMTV. And kama member wa board ya Mama Lucy hapa Nairobi, natumai kwamba utasaidia watu wa ghetto mahali umetoka waweze kufaidika na huduma nzuri kutoka Mama Lucy Hospital. Plan yako Mama Lucy Hospital, by the way, ni gani? Unataka kuiona ikiwa vipi as a board member now?
Oh, ile kitu ilikuwa nasemekana ya kwamba Mama Lucy madaktari eti washughulikii watu haraka. Hiyo image iliwekwa, sijui Mama Lucy ni chafu, unaenda unakosa madawa, ambao nilienda pale jana nilifanya nini fulani nikaona hizo ni maneno tu ya watu wakitaka kusimama governor ama kiti, wanataka kutupiga governor, wanatumia story ya Mama Lu.
Mama Lucy.
Hawaongeleangi hospitali yote, hata ongelei Mbagathi, Mama Lucy. So nita make sure kwamba unajua pale nilipata challenge kubwa pale ni wasichana wanazaa kama ni teenager, hawana ID. Na unajua ukikosa ID huko huwezi kuwa na Na SHA.
SHA.
Unaona? So vitu kama hizo pia kufundisha wale wasichana na vijana ambao wanakuja pale wa make sure wameregister SHA. Lakini ile ya muhimu ya kwamba daktari lazima aheshimu wale wamekuja pale. Si eti mtu anakungoja hapa na unakunywa chai pale 1 hour. Hiyo sitakubali ya kwamba ifanyike. Lakini ile naweza kuencourage nao vijana wale wa ghetto, kusoma yako, mali ulifika shule ama family background yako isifanye ya kwamba u lose hope na maisha. Yeah, make sure ya kwamba iko maisha ambayo unaishi. Hakuna mali David alisoma na hakuna mali Solomon alisoma na alikuwa na wisdom. Ile kitu inatuua sisi vijana wengi, tunajipenda, tunajiweka kwa raha mingi na una kitu ya kufanya. Then na kwenda na waves. We ukiona mtu anapenda kitu anapenda tu. Lakini mi najua iko hope sana sana vijana wa ghetto. Gaucho kama amefika hapa na Gaucho amepanga kwa MP 2027 na akuwe kwa meza ya kugawa nchi 2032. Sasa wewe ambao umefika form 4. Yeah. Jiamini kabla mtu mwingine akuamini, wewe jiamini, then uamini kitu unataka na uamini hiyo safari unaenda. Usijichanganye. Na hii story ya kukaa club eti uko ukitoka Abanos unaanza Friday, uko Al Capone, Abanos on Friday, on Saturday, Sunday uko Kifaru, unamalizia Quiver. Bro, starehe hata wazazi wetu walipiga wakaiwacha. Wewe pia utaiwacha. Tufikirie huko mbele. Asanteni.
Anaitwa Calvin Okoth aka Gaucho, mwana ODM halisi ndani ya AMTV. Asante sana my brother.
Asante.
Nakutakia kila la heri. Thank you for watching. This is AMTV. Asante, subscribe please. Alafu make sure pia umecomment pale na umewacha, nitakuwa nazicheck hizo comments next time na ma likes na umeshare widely. Tukutane on the next one. Mimi ni chairman, naitwa Alex Mwakideu. Salute to you.